Unasubutuje kunipiga mimi kofi? Kwa kuwa umenizaa, si ndio hivyo eh? Sasa usije ukaurudia huo mchezo tena. Malaya uliozeeka wewe.
Mbavu wewe. Eti oh, pesa hii imemtumia mama. Wewe mama yako na mimi nani bora? Yaani mama yako bora kuliko pombe. Eh? Wewe unajua uchungu uliopata kuipata hiyo hela au kuitafuta hiyo hela. Sasa nakwambiaje, mbwa wewe, leo ndio utajuta, utaeleza kwa nini nzi anaenda kwenye vidonda tu kula ndegesi. Mimi nakuua, nataka hela yangu, mpumbavu wewe. Hela yangu iko wapi? Aya, sawa. Leo mimi nimekupiga kwa Kiingereza, kwa Kiswahili nataka nikupige kwa Kiingereza. I want to know where is my money and kwanza kabla hujajibu ulijibu, nataka uniambie what is my name?
Mambwende ni mume wangu.
Safi. Very good question. No, very good answer. Okay. Hiyo umepatia mke wangu.
Pole sana kipenzi changu. Hakika wewe mwanaume ndio ninayekuhitaji. Mamako hawezi kuniita mimi mgumba. Naamini umemfunza adabu. Twende ndani baby.
Sasa usije ukaurudia huo mchezo tena. Malaya uliozeeka wewe.
Makofi na vigelegele. Imara. Wa. Where is my money?
Nisamehe mume wangu. Leo nimepigiwa simu kwa mama anaumwa. Lakini mume wangu, naomba unisamehe. Nimechukua ile hela akiba. Nimemtumia mama ili apelekwe hospitali.
Oh, nacheka kama mazuri. That is the problem. The big, big. Leave it. Leo sasa ndo utajuta kuchukua hiyo hela kumtumia baba yako. My money, I want kununua car. Car? No. So car. My money, I want to save to be a billionaire. Wewe unamtumia baba yako. Why? I said why? Sasa leo nakuua mbwa wewe. Wewe mimi nakuua.
Mume wangu.
Wewe mimi nakuua. Wewe na hicho kiumbe wote mfe mbwa wewe.
Nisamehe mume wangu, sitarudia tena.
Wewe naondoka. Nikirudi nataka hela yangu mpaka chupu na sahau.
Yaani hili kwangu ni geni kabisa. Sijawahi kuona mtu ampige mama yake mzazi kwa ajili ya kumfurahisha mkewe. Kiukweli nimeumia. Mwambie ndio huyu huyu ananipiga mimi.
Sasa ishatokea, utafanya kitu gani? No.
Maana yake wanasema kwamba mtoto kwa mama hakui. Alafu kitu kingine, mtoto akinyaa kiganja usikate, safisha. Yule kama jinsi unavyomuona sasa hivi akili kanyoa, anabaki akili anatembea nini? Moshi. Unafanya kitu gani?
Kwa kuzungumza ni rahisi, ila hujui namna gani mimi inaniuma. Mtoto nimembeba tumboni mwangu miezi 9 na akalala mgongoni mwangu zaidi ya miaka 2. Nimejinyima mangapi mimi kwa ajili yake. Leo nimekuja kuambulia haya mimi.
Basi dada, basi basi, usije ukafika mbali. Manake huko unapoelekea sasa ni kumpa mtoto laana. Na jinsi unavyoona tayari ulimwengu ushampa mtoto laana. Mtoto anatembea kipara kinafuka moshi. Tutaeleweki kwamba ni mjomba wangu toka kadogo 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 fulani. Unajua hapa kidogo nimrukie. Unafahamu hilo? Roho Mtakatifu moyoni anasema na mimi kaa kimya. Tulia. Ningempiga hapa leo nikamchakaza yule mjinga. Bahati tu ya kwamba amekuta kwamba mimi tayari nishasali rozari. Sikiza dadangu. Amini kwamba mimi mdogo wako nipo. Tafanya liwalo na liwe. Chochote kile nitakifanya kwa Mambwende. Ili asije akakupanda tena kichwani. I swear to God, haki ya mama, hey. Nakwambia. Acha mimi niende nyumbani nikatulize mawazo. Naona inaniuma. Imeingia kwenye moyo. Sasa hivi hapa iliko ipo kwenye figo. Figo nataka kutoa mkojo. Naona? Ha. Karibu mjomba.
Saa ngapi sasa hivi?
Yaani mjomba umetoka kote huko unakuja kuulizia hapa saa?
Nakuuliza sasa hivi saa ngapi?
Saa 3:45.
Oh, nisikilize wewe. Asubuhi kama hii wenzako wanatafuta kazi za kufanya na sio kuja kwenye majumba ya watu. Wewe sio msuluhishi wa migogoro, wewe sio mtatuzi wa kutatua matatizo ya kifamilia. Umenielewa? Kwa hiyo tafuta kazi za kufanya. Ukiendelea kunifuatilia mambo yangu mimi, nitakukunja namba 7 bila ya mafuta.
Yaani kuwa na wajomba kama hawa wanaotaka kukuchoresha namba 7 bila mafuta. Alafu mjomba mwenyewe ana kipara hana nywele. Ina maana kabisa ameshanyoa akili, sasa anatembelea moshi. Pressure, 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 pressure.
Ah, kumbe mdogo wangu Moti.
Ndiyo kaka.
Ah, safi. Oh, ujue sauti yako ujue haimtoi nyoka pangoni. Hiyo sauti yako umemtoa Mambwende kukojoani. Yaani unaimba Unaimba kama we amasimba amasimba Dangote. Everybody yeah yeah yeah. Anasema pale pale. Mwisho wa siku kitaiwana yenyewe yenyewe. Ndio wewe. You are very good kuimba.
Shukrani blaza.
Wewe mwaka huu lazima utoboe. Na unatoboa kweli kweli. You are very good kuimba. Fashion.
Inshallah kaka.
Wewe unatoboa. Body. Wait. Hela. Wamenijia kikaburi. Ah, nimezidiwa na mdogo wako. Hii hapa. Hii hapa. Hii nitafanya matumizi yangu mimi mwenyewe binafsi. Iwapo hiyo uende studio ukaimbe. Ila usije ukaimba matusi. Amoni hiyo. Umenielewa? You have to go.
Okay blaza, asante.
Ukaimbe cha maana. Ukija ukiimba matusi, wewe siwezi kukushabikia. Ukaimbe kama yule amasimba amasimba Dangote. Wanaume tumeumbwa mateso kuhangaika. 7,000 yangu umemtumia mama yako. Lakini kila nikijaribu kukushauri wewe mwanamke, hutaki kabisa ushauri. Mimi ndo baniani, kiatu changu dawa. Na nakwambiaje, hiyo mimba toa. Kama huwezi kutoa hiyo mimba, utakaa na chawe mpaka mtoto afe tumboni. Afu mkwambie tu siri, mimi sina mbegu. Mbegu zangu mwenzio abu abu abu, nimekula na chips. Kaushasikia naomba chips yai yai, nimeweka kwenye chips, nimekula zege. Kaulikuwa hujui. Kaushasikia mkulima akala mbegu anataka kutuenja. Sasa wale mabwana wale twangapepeta waliniimbia mimi, walisema mkulima huyu vipi, mkulima amechelewa, mkulima amekula mbegu anataka kutua njaa. Nyimbo that concern with me. Sasa utajijua.
Kwa nini lakini mume wangu unanifanyia hivi?
We, shut up your mouth. Fumba bakuli. Mchuzi haujawahi kufungwa kwenye gazeti, you know? Alafu usichokijua, mimi ndio kunguru, sijawahi kufugwa hata siku moja. I'm going. If I'm returned, I want money in my pocket. I'm out.
Sikiliza nikwambie mwanangu, wewe ndio wa kumkumbusha mume wako kunijua mimi kama ni mama yake. Usio unashabikia tu ujinga unaofanya mume wako. Kumbuka naye mwanangu una wazazi. Je, kesho na kesho kutwa nawe umepata watoto wako wanakufanyia hichi anachonifanyia mimi mume wako, utalizika?
Mama, wewe vipi wewe?
Sijui. Tulikuwa tunaongea tu hapa, alivyokuwa naye ndo analia.
Mama, usinifanye mimi mjinga.
Hujui jinsi gani nikimwona mke wangu akiwa kwenye hali hii najisikia vibaya? Eh? Sabrina, kuna nini hapa?
Mamako ananiambia mimi mchawi.
Mama, usinifanye mimi mjinga. Hujui jinsi gani nikimwona mke wangu akiwa kwenye hali hii najisikia vibaya? Eh? Sabrina, kuna nini hapa?
Mamako ananiambia mimi mchawi.
Mama, unamwita mke wangu mchawi eh? Sasa leo nakuonyesha.
Acha! Nilikuwa nakutania mume wangu. Kumbe unanipenda eh?
Niko ndani.
Haya. Sawa, nimekuelewa mama mkwe. Ila mwanao ananipenda sana.
Okay, Suzi. Unajua wewe ni msichana mrembo sana, yani sana, labda nikwambie kwenye hilo. Na isitoshe kwa leo I wish tuongee mambo mengi sana mimi na wewe Suzi. Unaweza ukaniruhusu?
Niambie na kusikiliza.
Hapo hapo, kabla hujanipa ruksa hapo, naomba ruksa nyingine Suzi. Naomba mwenzio nikalimwage kojo. Unaruhusu?
Sawa, nenda.
Basi ukusema hivyo umenikumbusha mama mwali kalimwaga kojo kwenye msiba eh. Mama mwali kalimwaga kojo kwenye msiba eh. Oh, kwenye msiba eh.
Samahani kakaangu. Endapo siku utakapokuja kuwaona usiku, huwa usisite kuja kuniambia. Maana mambo anachonifanyia mimi sio kizuri. Ananifanya mimi kama sio mke wake. Kwa sababu nilishamwambia anipe huduma tu, hayo mambo mengine kaka mimi hata sijali. Ila hata kunielewa.
Ah, basi usijali. Wewe nitegemee mimi tu. Maana huwa naonana naye mara kwa mara. Kwa hiyo hata usijali.
Nakutegemea kakaangu.
Haya, sawa, usijali. Ah, poa bwana, mimi nilikuwa naelekea hivi.
Au uko unaenda hivi?
Yeah.
Basi poa. Haya, poa.
Oh. Kojo langu lakini linanuka hilo. Suzi. Kwanza hapa hii utaunganisha hii ya usumbufu na unipa ruksa kwenda kukojoa kulimwaga kojo. Na kingine nikwambie Suzi, mimi nakupenda na natamani ulimwengu ujue kama I love you so much. Si unanielewa hapo?
Kuelewa.
Okay. Alafu kingine, take this. Hiyo kwa usumbufu wa aina yoyote ndio kusumbua na ya kunikubalia mimi jibu.
Na nakwambia utaoga hela from till now. Unaweza ukaenda Suzi.
Okay, sawa.
Ela Suzi. Suzi ujue mbuga anayo. Wanyama nao wamehifadhiwa. Suzi we mtu. Suzi I love you. Nakupenda wewe na huyo bwana wako. Wewe Suzi, wewe umenitaki.
Nani dada?
Oh.
Baniani hajakwambia kitu chochote?
Baniani?
Eh.
Ah.
Ha! Hawezi kukwambia kilichotokea. Wakati mimi natoka hapa kwako, sinikani nimeenda nyumbani. Wakati nafika tu, Baniani huyu hapa. Kataa kuleta za kuleta. Eti kataa kunikaba.
Kukaba wewe
Eti nimemtumbua, nimempiga mpaka Baniani akaomba msamaha. Niko chini ya miguu yako mjomba, naomba unisamehe. Napigwa kama napigwa na mkoloni. Nikamwambia shenzi, lazima nikupige, mimi mjomba wako.
Sawa ulivyofanya. Kumbe ndio maana amekuja amenijia hapa nyumbani na hasira zake kama zote, anataka kunipiga mimi panga. Tulikuwa tumekaa pale na mke wake, panga kalidaka mke wake, mwache.
Nakusikiliza, ongea.
Ah, ndio hivyo. Yaani bi mkubwa kwamba analalamika sana juu yako wewe. Anaumia sana. Na mbaya zaidi huombi hata msamaha. Sasa mimi nikaona kwa kweli wewe mimi ni rafiki yangu, ndugu yangu wa muda mrefu. Afu wote namba 1 26. Najua hamna 62 wala 45 hapa. Hatuchekeshi sio hamna huko yani. Wote wakubwa. Baniani, badilika.
Sikia Koyo, nikwambie. Wewe mwanangu, afu nakukubali kinoma yani. Yaani moja ya watu ambao nawakubali wewe nakukubali. Nakusihi tu hayo mambo achana nayo. Alafu isitoshe, mimi ni mtu mzima. Naelewa kila ninachokifanya. Naelewa kila hatua ninayopiga. Kwa usinilazimishe kukuvunjia heshima. Don't touch me.
Baniani, mimi ni mjumbe tu. Na mjumbe huwa hauawi. Kwamba nimeona wewe ndugu yangu kwani upotee ni kuangalia hivi. Pia tambua bi mkubwa ni mtu mzima, ana akili timamu. Ukiona mpaka ujumbe huu mimi umenifikia mimi, amini kwamba bi mkubwa umemkera na pia umemuudhi sana bi mkubwa.
Akoyo, nisikilize vizuri nikwambie. Kumwambia nyani asali tamu kuliko ndizi ni sasa kumgombanisha mvivu na usingizi. Achana na mambo mwanangu, achana nayo. Hayo yatatuvunjia heshima mimi na wewe. Acha kabisa.
Ah, sawa, ila kubwa zito chonde Baniani, badilika na tabia yako. Si nzuri.
Baridi mwanangu, sikia, mimi kubadilika nitabadilika, lakini sio leo wala sio kesho. Haya ni maisha yangu. Love, love my man. Baridi mwanangu, mimi naenda mtaani.
Haina noma.
Kakushikia panga.
Kanishikia panga na mke wake, tulikaa pale na mke wake.
Hai hai pamla vitu mwana baba, mwana baba. Kwani huyu ana kitu gani?
Nashindwa kuelewa kaka. Nashindwa kuelewa mtoto ana shida gani?
Okay. Nimepata kitu.
Kama aha.
Unaionaje?
Hiyo sawa kaka.
Kwa sababu haiwezekani mtoto anaanza la kwanza mpaka la nne Alafu sasa hivi ndo furugika. Hiyo naionaje?
Kweli kweli kaka.
Sasa sikia. Hacha mimi niweke mipango yangu vizuri. Nikishaifanikisha tu nakwambia kwamba ni lini. Sawa?
Haya sawa.
Kwa sababu mimi nimeona tu kabisa huyu mtoto si ule.
Kwa kweli mtoto anatuvuruga huyo. Ilishaishaga tena hiyo.
Sasa akifanya chochote. Chochote. Niambie mimi.
Nimekuelewa.
Kwa sababu mimi ndo kiboko yake.
Najua.
Sawa?
Najua.
Na sasa safari hii nitampiga mpaka nimng'oe kichwa. Yaani uongo wa nyuma umekuja mbele, wa mbele umekuja katikati, wa katikati umekuja mbele.
Najua. Sawa kaka, hiyo usisahau hivyo kufanya hivyo kama tulivyopanga.
Sawa? Ila mama yangu mzazi yuko hai. Atanijua mimi nani.
Sawa kaka.
Kwa sababu nishapatikana kiboko yake.
Nimekuelewa.
Nimeshamdunda.
Nimekuelewa.
Sawa? Aniona hivi hivi kama taira, kama mjinga eh.
Ndio ndo anakuchukulia wewe boya.
Mimi sio hoya. Ila kaipatapata leo. Ndio nimempiga. Kaanza kujampa vijampa vya kila rangi.
Kama kawaida yake.
Eh. Ngoja.
Haya.
Baadaye.
Haya.
Eti naingia ndani.
Umevurugwa kakaangu. Mimi najua kuvurugwa.
Nishavurugwa. Ah, baadaye.
Haya.
Haya.
Suzi, nikuambie kitu my love.
Niambie mpenzi.
Kiukweli mimi nimetembea na wanawake karibia 84, lakini wewe you are very beautiful and you are very gorgeous. Maana yangu kwamba you are very sweet potato. So umenipata vizuri? Yes, uzuri uko nao sidhani kama unaweza kufananishwa na kitu chochote. Hawezekani kufananishwa na upuuzi. Wewe ndio mwanamke wa kipekee. I love you so much.
I love you too. Nakupenda pia mpenzi.
I love you. Toba moyo wangu umehamia kwa masikio. Ah, yeah. Nikwambie kitu baby.
Niambie.
Give me that bottle. Ah, fugusu limenichanganya. Take this, chukua baby. Usinywe. Inanuka eh? Watu ambao hawajawahi kunywa pombe lazima ni pombe inanuka, ni pombe mibaya. Kunywa uone. Nimwagie baby. Alafu nikwambie kitu kizuri, mwagia. Mwagia kwenye utosi hapo. Umeona hizo, umeona hiyo pombe inavyomwagika? Nina mipesa nayo kumwagikie baby. Love you baby, love you. Nakupenda Suzi, usopenda shobo. Mwaga baby, limwagie. Limwagie baby Suzi, mwaga. Mwaga nisikie ulamu. Mpaka ulamu utambe, mwaga. Mwaga. Suzi my love, baby so much. Eh? We, hebu subiri nikwambie. We, hapa nilikuwa naongea nini?
Wewe ulikuwa unamtaja taja Suzi hapa mbele ya mkeo.
Dakika leo nilikuwa naota kumbe hapa kwa mteja Suzi live, yani bila chenga.
Kwa hiyo kaka, imekuwaje mpaka umefika humu ndani?
Oya mwanangu, ilikuwa sio poa, yani tulikuwa tumeupiga mtungi huo. Mimi nimewakimbia unaambiwa, ndio nikafika hapa sema nipumzike. Kumbe napumzika kwa mjumba wa watu. Sema nini? Achana hayo. Mimi hiyo kesi nitamaliza hapa, nataka niende wapi unajua? Kwa basi wazuri hapo nikamalizie kidogo, nipige monde hapo, kesi ya nyumbani nitaimaliza. Sio jua. Basi baridi baadaye. Basi give me 5 mame. I'm gonna back once again.
Mama, sema na kusikiliza shida yako.
Mganga, mimi shida yangu ni ile ile. Yule mwanaume ametulia, ila kuna kikwazo.
Kikwazo gani hicho mama?
Kikwazo kipo kwa mama yake.
Hilo ni tatizo dogo sana kwangu. Sawa? Mama yake ni mtoto mdogo sana, amezaliwa juzi tu. Sasa basi, nataka uchague tumfanye nini?
Mi nataka umpeperushe, au la sivyo nimwaminishe tu asifurukute.
Mimi nitakusaidia. Sasa basi, nataka tupate mchanga alipolala mbwa ili tumtengeneze muda wowote, au akikuona asiwe na bweka bweka. Sawa?
Sawa.
Nadhani tuko pamoja. Oh, yeah.
Sabina.
Wewe Sabina wewe.